Ujenzi wa vituo vya afya. Japo nilikuwa sijawaambia kama ule mpango ulikuwa unaitwa 18 month program. Ule ni mpango wa miezi 18 ambao ulianza Desemba 2017 na kuishia Juni 2019, ulikuwa ni mpango wa miezi 18. Mpango ule lengo letu lilikuwa ni yetu tufanye transformation kubwa ya ujenzi wa vituo vya afya. Tulikamilisha vituo vya afya 352. Hongereni sana viongozi, nyinyi mmefanya kazi kubwa. Haijawahi kutokea, ninyi ndio viongozi wa mfano wa kwanza kufanya mpango ule, lakini ilikuwa sijautangaza kama ni 18 months program. Lakini tulikuwa na mpango mwingine wa miezi 6. Mpango wa miezi 6 ni wa ujenzi wa hospitali za wilaya. Na nyinyi mnakumbuka kwamba miaka yote toka tunaanza historia hii ya nchi yetu hii, hospitali za wilaya ukiambiwa bajeti hata kuanza mtu ambaye anataka bilioni 6, bilioni 8. Bilioni 6, bilioni 8. Tulikuwa na mpango wa miezi 6. Na haijawahi kutokea zamani hata watu ukiwapa fedha unawapa fedha wajenge jengo lolote litakaa miaka 3, kila siku halmashauri wanaombea pesa nini inavuka mwaka. Hata wape bilioni 2 au hata wape bilioni 1, miaka 3 kila mwaka wanaombea kazi yaishi. Lakini ninyi sasa hivi tumeanza trend mpya, time frame ya kufanya kazi ndani ya muda. Huu mpango wa hospitali tulianza, mpango huu ulikuwa mpango wa miezi 6. Na mpango huu lengo langu lianza mwezi Januari na kuishia mwezi wa 6. Lakini ninyi wote kwa kiwango kikubwa mlianza kujenga hospitali kuanzia mwezi wa pili. Approval zilitoka mwezi wa pili. Na maana miezi yangu 6 ilianza mwezi wa pili na kuishia tarehe 30 mwezi wa ngapi? Wa 8. Tulikuwa katika video conference siku na wakuu wa mikoa katika kanda ya Ziwa, tukijadili ajenda ya pamba. Na ninyi wengine mkisema mheshimiwa tuongeze mpaka mwezi tarehe 15. Lakini mimi ofisini kwangu mpango ule ulikuwa unaishia tarehe 30 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Maana yake nini? Ndani ya miezi 6 tuwe tumekamilisha awamu ya kwanza wa ujenzi wa hospitali zote 67. Naomba niwapongeze wakuu wote wa mikoa na marasi. Mpaka leo hii ninapozungumza, leo ni tarehe 28, 24, ni siku 6 kabla hatujafika deadline ya miezi 6 tokea mwezi wa pili. Karibuni wilaya zote na mikoa yote. Ni bado halmashauri, bado hospitali 6 tu ambazo hazijafikia hayo malengo niliyoweka. Kwa hiyo karibuni hospitali 61 zote mmejitahidi, mmemiti deadline. Hongereni vizuri wakuu wa mikoa na marasi. Na maeneo hayo yaliyobaki ni kule Malinyi, Morogoro vijijini, pale Mlele, kule Busokelo na kule Wanging'ombe na Nguruwe. Lakini niwashukuru wote. Maeneo hayo yote karibuni kwa kiwango kikubwa. Ninaamini hata ikifika tarehe 30 mwezi huu, karibu watu wote watakuwa wameshamaliza kupaua, wapo katika stage ya finishing. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia katika overall performance, niwapongeze wote, mmetekeleza vizuri hii kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Haijawahi kutokea katika nchi yetu. Leo hii ukienda hata kwa watani wangu kule Wasukuma kule, nimeenda Itilima kule, nimekuta hospitali nzuri sana ya wilaya imejengwa. Ukienda kule Buchosa hospitali nzuri kweli. Ukienda mpaka kule Kyerwa ndani kule hospitali nzuri sana. Huwezi kuamini. Ukienda hapa Bahi utakuta hospitali nzuri kweli kweli. 1.5 billion, huwezi kuamini. Kwa hiyo ni wasifu ndugu zangu, mmesimamia kazi vizuri, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mmefanya kazi nzuri. Na trend hii tunaenda naye, tutakuja naomba niwaambie, hii ni faraja ya Mheshimiwa Rais, anataka wananchi wake aone wanapata afya bora. Na ndio maana mwaka huu tumeongeza tena milioni 500 katika kila ujenzi wa hospitali. Lengo milioni 500 kwa ajili ya kwenda kuongeza miundombinu mingine ya wodi mbalimbali katika hospitali zetu hizi. Lengo ni kwamba itapofika mwakani tuwe na Tanzania tofauti sana. Na kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais mwaka huu ameongeza fedha, tunaenda kujenga hospitali zingine 27 mpya. Lengo hii ni rekodi ya miaka miwili haijawahi kutokea. Miaka miwili hospitali 94 vis-a-vis hospitali 77 toka tunapata uhuru. Hongereni sana wakuu wa mikoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.